Siku moja kuna bwana mmoja alikuwa safiri majangwani huko, akafika mahali taabani, amechoka, hana chakula, hana maji, lakini akaona moshi mahali, akajua pale ni. Alipofika shamba ya Myahudi, yule bwana akamkaribisha vizuri. Katika kumkaribisha akampa maji, chakula, alafu yule Myahudi akamwambia, sasa tushashiba, tupige. Nikiwachekesha, ningekuwa niko Mombasa nasema tupige mtindi, si ndio? Lakini mtindi kwenu nini? Maziwa. Tumeelewana? Tuko pamoja eh? Tupige pombe kidogo. Amwambia, mimi Muislamu sinywi pombe. Ya zabibu. Akamwambia ndio, hata iwe ya tende, mimi sinywi pombe. Akamwambia nyinyi Waislamu mwachekesha sana nyinyi. Zabibu wala huli? Akamwambia nala. Sasa kama wala zabibu, pombe ya zabibu unywi, wewe ujione wewe ni vipi, umejielewa vipi wewe? Yule Muislamu akamuuliza, wewe hapa una family? Ndio. Unaye mke? Eh. Una na watoto? Eh. Unaye mtoto wa kike? Akamwambia. Yale unamfanyia mkeo mamake waweza kumfanyia yeye? Ah, itawezekana vipi? Tumeelewana? Sijui wengine hawajashika mita hapa. Tumeelewana? Amwambia sasa kukataa kunywa pombe ya zabibu. Zabibu ni mtoto pombe hii mwenyewe mama nani? Zabibu. Wewe wala zabibu wakataa pombe ya zabibu. Kaambia wewe unaye mke hapa anaye binti yake ndio. Kweli unamfanyia mamake, unaweza kumfanyia binti yako? Haiwezekani. Muumini lazima awe bila kuwa na kidogo tu umebebwa. Kweli Uislamu bwana unatunyima uhuru. Uislamu haukunyimi uhuru baba, bali Uislamu ndio uloleta uhuru, na uhuru mkubwa ni uhuru wa akili, kupewa nafasi akili yako ifanye kazi. La ikraha fi din qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy.